Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebaba. Taasisi ya AFRIKIDS yenye makazi yake Arumeru mkoani Arusha imeendelea kutimiza ahadi yake ya kuwawezesha watoto wa Kitanzania wenye uhitaji wa elimu na malezi bora kutimiza ndoto zao bila kujali kiwango cha gharama kufanikisha hilo. Leo wanafunzi 22 wanaofadhiliwa na taasisi hiyo Leo wanafunzi 22 wanaofadhiliwa na taasisi hiyo ambao walianza kusomeshwa kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha sita wakafaulu vizuri na kupata nafasi ya kuendelea na elimu ya ngazi ya juu ya chuo kikuu wamekabidhiwa kompyuta mpakato za kisasa zilizogharimu kiasi cha fedha milioni 22 za Kitanzania. Ombeni Kitoi Magenja ambaye ni mkurugenzi wa AFRIKIDS hapa anaeleza uwekezaji mkubwa wa taasisi hiyo kwa watoto hao ambao hadi hivi sasa kwa mtoto mmoja hadi kufikia hatua hii zimetumika zaidi ya milioni 40 na kwa watoto wote zaidi ya milioni 110 zimetumika, huku kukiwa kuna watoto zaidi ya 130 ambao bado pia wanafadhiliwa na taasisi hiyo.
Jina langu mimi naitwa Ombeni Kitoi Magenja, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la AFRIKIDS. Tupo leo hapa Imbaseni na tupo na wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha sita na wote 22 wamefaulu vizuri sana na wamepata fursa ya kujiunga na vyuo mbalimbali. Tulianza nao kuanzia madarasa ya awali, tukaenda nao shule za msingi, tukaenda secondary, tukaenda nao high school, form 5 na form 6, na wamefaulu, sasa hivi wanaenda vyuoni. Na sisi kama shirika, kwanza kabisa tunawapongeza wanafunzi kwa sababu tunaelewa haikuwa rahisi. Tunawapongeza mno kwamba hard working yao imelipa. Na kama sehemu yetu ya kuwapongeza, tumewaahidi kwenye safari yao ya kwenda chuo kikuu tuko pamoja nao, tutahakikisha wanapata mahitaji yote muhimu. Tunaelewa wameomba mikopo, matumaini yetu ni kwamba watapata mikopo, lakini kama hawatapata mikopo, bado sisi kama shirika tuko tayari kuwalipia gharama zote za chuo, ikiwa ni ada za vyuo, hela za kujikima, chakula. Na kama unavyoona leo, siku hii ya leo, siku muhimu, tumewanunulia laptop, mnaita kompyuta mpakato mpya kabisa. Unavyoziona ni mpya kabisa. Wao ndio wanakuwa watu wa kwanza kuzitoa kwenye maboksi na kuzitumia. Wote 22 wamepata kompyuta. Tarehe 3 mwezi wa 11 wote watakuwa wako safarini. Wengine wanaenda Morogoro, Mzumbe, wengine wako hapo Arusha, wengi wanaenda Dar es Salaam, wengine wanaenda Kilimanjaro, Mweka na Ushirika. Watakuwa sehemu mbalimbali. Matumaini yetu ni kwamba baada ya hii elimu ya chuo kikuu tunaenda kupata wataalamu ambao watalisaidia taifa, wataisaidia jamii inayowazunguka, wataisaidia familia zao, lakini zaidi sana nao wenyewe watajisaidia. Kwa hiyo sisi kama shirika tunajisikia fahari kwamba safari tulioanza nao imefikia hatua nzuri, na hatua ambayo kwa kusema kweli inaenda kutengeneza wataalamu sasa ambao wataenda kuleta tija kwenye taifa. Niwapongeze mno mno mno, lakini niwaase sasa wako kwenye hatua muhimu ambao wanaenda kujisimamia wenyewe na wako kwenye hatua ambayo watafanya maamuzi yao wenyewe sasa hivi. Maamuzi yoyote atakayoyafanya, yawe mazuri yawe mabaya, walimwengu au dunia itawahukumu kulingana na maamuzi watakayofanya. Ni washauri kwamba wasipoteze maadili mazuri ambao wamekuwa nayo tangia tulipoanza nao safari kipindi wakiwa wadogo sana. Wote wamesoma shule binafsi. Walisoma Usa River Academy, walisoma Amani, wakaenda Scholastica, wameenda Makumira. Kwa kila mtoto ukiangalia kwa miaka ya kuanzia baby class mpaka anafika kidato cha sita, wengi wao gharama ya mtoto mmoja sio chini ya milioni 40. Inajumuisha school fees, school supplies, matibabu, transport, kila kitu sio chini ya milioni 40 kwa mtoto mmoja. Sijui unaelewa. Lakini leo hii tunawakabidhi laptop ambayo moja ukiangalia kwenye nani ni milioni 1, inafika thamani ya shilingi milioni 1. Laptop moja. Ziko laptop 22. Hizi ni milioni 22. Kwa mzitunze. Mzitunze. Sio watoto wote wanapata fursa ya kupata laptop tena mpya halisi original, lakini vyenye viwango vya juu. Kwa hiyo please mzitunze, mzitumie vizuri, ziwanufaishe kwenye masomo yenu. Zilete tija kwenye kusoma kwenu. Sijui unaelewa eh? Ni vitu ambavyo ni delicate, ni vitu ambavyo vina thamani, lakini vinahitaji responsibility ya hali ya juu. Sina mashaka na nyie kuhusu kuzitunza na kuzitumia vyema. Mzitumie kwa masomo, msidownload vitu vingine ambavyo ni nje ya masomo. Sawa eh?
Kwa nini mnawekeza?
As long as sisi tunaamini, as long as hawa wana nia ya dhati ya kusoma, wana juhudi ya kusoma, nia ya dhati ya kusoma na juhudi ya kusoma, tunahakikisha hatutawaacha. Hata kama watataka kwenda kusoma zaidi ya hapa, tutakuwa pamoja nao.
Ukiacha wa 22 jumla wako wangapi?
Kwa jumla sasa hivi tuna watoto 150 kwenye nyanja mbalimbali, kuanzia level ya primary school ambao wote wako shule binafsi, primary school, secondary school, high school, na hawa sasa hawa 22 ambao wanaenda university, I mean.
Kwa majina naitwa Sarafina Eligiwiso. Napenda kushukuru AfriKids kwa kila kitu walichotufanyia. Kwa kweli ni mambo ambayo hatuwezi kuongea, sio kirahisi kwa sababu inatuliza, lakini hatuna namna. Mmetusaidia sana kuanzia tukiwa watoto mpaka sasa hivi, ni jambo jema. Mmetupitisha katika sehemu mbalimbali, kwa mfano kutupa career tofauti tofauti, kwa mfano kusomea kompyuta, driving, na wengine tukaomba mwendelezo wa ziada mkatupa pia. Tunashukuru sana kwa sababu familia zetu wengi tusingeweza kuafford vitu vyote kama hivi mlivyotupa, lakini mmeweza kutufanyia vyote na sisi tujione kama watoto wengine. Kwa kweli kuna watoto wengi nao wanahitaji fursa kama hizi na hawakuzipata, lakini sisi tumeweza kuzipata. Tunapaswa kushukuru sana na tunawapromise kuwa hatutawaangusha, tutapambana kuweza kufanya muwe best ili muweze kuona kuwa na sisi tuna moyo wa shukrani. Pia napenda kusema kwamba tukimaliza elimu zetu za juu tutaweza kusupport AfriKids kama walivyotusupport sisi pia, kwa sababu bila wao tusingefika hapa, na tunatamani watoto wengine waweze kufika hapa kama sisi tulipofika. Tunashukuru sana.
AfriKids ni foundation ambayo imetunoa kuanzia tukiwa wadogo. Tulikuwa tujui vitu vingi, tulikuwa wadogo hasa kana kwamba ilitubidi Kitoi kama baba yetu akatuongoza, akatuguide, akatu sharpen our discipline mpaka hivi sasa tumefikia age ambayo tunaonekana ni watu wa elimu ya hali ya juu. Tunaenda university pia. AfriKids wametukabidhi laptops ambazo zitatuguide, zitatusupport katika elimu yetu ya university. Pia tushukuru kwa sababu ingilikuwa familia zingine huko wamemaliza kidato cha sita wamfaulu, lakini wamekosa nafasi za kwenda university, na kuna wengine wampata nafasi lakini vifaa kama hivi hawana. Ila sisi AfriKids tumpewa, yani kwa AfriKids wametugaia hizi laptops wakiamini ya kwamba hizi zitakuwa kama guide sheet kwenye masomo yetu ya university.
My name is Ramadhan Saidi Kafuku, and today is among of my favorable day, whereby AfriKids has provided us with one of the essential needs in the university: laptops, personal computer, Lenovo, one of the brandest company in the world. We like students, we have to say thank you very much for the support, and we promise you to work very hard so that we can achieve our goals. We as students, we also have an idea. We all are studying, but also when we grow up and everyone will achieve his or her goals, we must help the other kids so that they can achieve their dream as us. AfriKids has stand on our side. I can remember 2019, we had a disaster of coronavirus, but still AfriKids provided our family with food. Also, when I was done with my Form 4, we had computer studies for 6 months. Also, when I had done with my Form 6 studies, I also had the driving course for 20 days so that I can have my lessons. And I, as a tour guider, that is mostly important because I need to drive people from one place to another.
We all students very happy, and we promise to work hard so that we can achieve our dreams. Love you, AfriKids. Thank you very much.
Wazazi wa watoto hao wamelishukuru shirika hilo na kumshukuru binafsi Ombeni Kitoi Magenja ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa AfriKids kwa namna ambavyo amekuwa mzazi, amekuwa mlezi kwa watoto hao.
Mzazi wa nani na nini?
Mimi kwa jina naitwa Eligi Gustaf, ni mzazi wa Vitalis Eligi na Sarafina Eligi. Yaani mimi nashukuru AfriKids mahali ilikotufikisha, na watoto wetu kweli kwa kweli wamepata msaada mkubwa sana sana sana. Yaani hatuna cha kuwapa isipokuwa tunashukuru sana sana sana, na Mungu awabariki, awazidishie pale mahali walikopatoa paongezeke mara tatu. Pia tunamshukuru Kitoi. Kitoi ndiye daraja letu, ametusaidia sana. Yaani kama sio Kitoi hapa tulikofika hatungeweza kufika.
Kwa gharama za mtoto wako hadi sasa amepewa nini na nini?
Leo wamepewa hizi kompyuta na vibegi vya kubebea. Ndio.
Malengo yao yawe nini na watakujaje kuisaidia
Yaani malengo yao ningeomba wasome, angalau watimize ndoto zao, waje wasaidie wazazi wao na ndugu zao pia.
mashirika kwenye hili shirika?
Yaani mashirika mengine yaige hiki shirika la African Kids ilicholikifanya, na sidhani kama wanaweza wakafikia hili shirika. Hili shirika yani sijui nisemeje. Yaani hili shirika ni zaidi. Sidhani kama kuna shirika linaweza likafikia hii.
Uzuri wa hili shirika ni nini?
Uzuri wa hili shirika kweli wanamsaidia mtoto, anaenda mpaka anafika mwisho wa elimu yake. Maana sasa tayari watoto wanaenda chuo, tayari ni watu wazima, wakaenda wakajitahidi kule kwenye masomo yao, hata kuajirika wataajirika vizuri. Ndio.
Spora Seti Palanjo, mtoto wangu ni Bonke Elikana Mbise. Kwanza ninalishukuru sana ili shirika la Africans, kweli limewasaidia sana watoto wetu. Kwanza kielimu, kuanzia walipoanza elimu yao ya msingi mpaka hapa walipofikia. Wametusaidia sana kiasi ambacho sisi wazazi tusingeweza. Kwanza kabisa, sidhani kama kuna shirika ambalo linaweza likafikia hili shirika kwa jinsi ambavyo wanawasaidia watoto wetu, na wanatakiwa wajifunze kwa sababu wanatusaidia sana watoto wetu kwanza, yani mahali ambapo sisi hatuwezi, wao ndo wapo wanatusaidia.
Nawaambiaje Ombeni?
Kwa kweli tunamshukuru sana Kitoi kwa sababu pale ambapo sisi wazazi hata hatuwezi kuwa karibu na watoto, yeye yuko karibu na watoto, misaada na anawasaidia watoto pale panapostahili kielimu, vitu vingine hata hatujui. Wao yeye yuko karibu na watoto kuwaeleza wafadhili, yeye anatuombea vitu kwa watoto haswa haswa vile ambavyo sisi tusingeweza kabisa, hata tungefanya nini. Ila
Mtoto wako alianza kusupport.
kwa kweli kwa watu ambao wanamtafsiri Kitoi kwa ubaya, sisi ambao tuko ndani ya hili shirika tunachomwombea, tunamuombea Mungu tu, kwa sababu tunajua kabisa kwamba yani yeye anafanya ile haki kabisa. Hakuna kitu anachopindisha pindisha kwa watoto. Vitu vingine ambavyo hata watoto hawajui, anawasaidia watoto. Kwa hiyo kweli Kitoi, Mungu ambariki, na kila anayemwazia mabaya, Mungu afanye kitu juu ya Kitoi tu. Ndio kitu tunachoweza kusema, kwa sababu tusingeweza.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel.
Kuonja ladha mpya ya maisha.